Baadaye. Naam, katika miongoni mwa yale tutakayoweza kutazama hii leo katika kipindi hiki ni kuangazia macho katika miswada ya sheria miwili iliyowasilishwa jana. Jana tulizungumzia kuhusu mswada hasa ule wa uhalifu wa mtandao, yaani cyber crime. Lakini pia mswada mwingine ni ule ambao ni ule wa miamala ya kielektroniki, mswada wa sheria ya miamala ya kielektroniki. Unaweza ukaagiza gari ukanunua gari, lakini ukakuta lile gari lina kasoro. Je, utalirudishaje huko lilipokuwa? Lakini pia vipi kuhusu wakati mwingine utapeli na wizi unaofanyika kupitia katika mitandao ya simu? Sheria hii itaweza kuwa sasa ndio mwarobaini? Karibu kuzungumzia haya na mengine mengi, nimemwalika hapa Said Arfi ambaye ni mjumbe wa kamati ya miundombinu. Pamoja naye tutaungana naye hapo baadaye Athumani Mfutakamba. Yeye Athumani Mfutakamba ni mtaalam zaidi katika eneo hili na ni mbunge, lakini aliwahi pia kuwa naibu waziri wa uchukuzi na anafahamu kwa kina zaidi kuhusu masuala haya. Ataungana nasi hapo baadaye mara atakapoweza kuja. Mheshimiwa Arfi, ni furaha yangu kuwa nawe katika matangazo haya. Katika sheria hii, katika mswada huu wa sheria ya miamala ya kielektroniki, ni vitu gani hasa vinazungumzwa katika sheria hii, mswada huu wa sheria ya miamala ya elektroniki?
Kwanza nianze kwa kukushukuru sana kunialika katika kipindi hiki, na umeiweka vizuri katika utangulizi wako, umetosheleza kabisa kueleza madhumuni ya mswada huu, kwamba dunia sasa na dhana iliyopo ya matumizi ya kompyuta na mitandao ya kielektroniki, na Tanzania ikiwa ni sehemu ya hiyo dunia, huwezi kuepuka. Tumekuwa tukifanya hii miamala ya kielektroniki bila kuwa na sheria ya kutulinda. Sasa madhumuni hasa ya sheria hii, moja ni kuelekeza na kukinga ili miamala hii ya kielektroniki inayofanyika ifanyike salama zaidi, na walaji pia wao wamelindwa na sheria hii kuliko ilivyokuwa hivi sasa, kwamba kumekuwa na matukio kadha wa kadha ambayo yanahusu miamala hii ya kielektroniki, lakini yameshindwa kuthibitiwa kwa sababu kulikuwa hakuna sheria. Siwezi kusema kwamba tumechelewa, lakini ni teknolojia mpya na ndiyo sasa inahimili dunia, inaiendesha dunia. Kwa hiyo ni lazima tuende na mfumo uliopo sasa wa kupunguza gharama za uendeshaji na tuingie katika mfumo huu wa kielektroniki.
Unapozungumzia kuhusu miamala ya kielektroniki, ni vitu gani hasa ambavyo unamaanisha au neno hili miamala ya kielektroniki, ili kwa mwananchi wa kawaida anayetufuatilia aweze kufahamu kwamba kumbe sheria hii inazungumzia hiki, inazungumzia hiki. Ni miamala hii ipi hasa ambayo sheria hii inataja?
Miamala ni eneo pana, linagusa maeneo mengi mno, hasa yanayohusiana na fedha. Leo tunapata fedha mpaka nyumbani kwa njia za mtandao. Hii ni miamala ambayo inatumia au inatumika katika njia za kielektroniki. Kwa mfano, simu za mkononi, unakwenda unaweka fedha Dodoma, mtu wa Mpanda anapokea fedha zake. Muamala huu wa kuzifikisha fedha kufika Mpanda kwa siku hiyo kwa muda huo huo umetumika njia hii ya kielektroniki. Sasa tunawalindaje hawa wanaotuma pesa zao na wale wanaopokea zile pesa? Kwa hiyo ndio maana ya kuwepo kwa sheria hii. Lakini pia ni kwamba serikali, taasisi za kifedha sasa hivi wanafanya miamala yao kutumia njia hizi za kielektroniki. Kwa mfano mishahara. Huko nyuma kabla ya mfumo huu haujashika kasi na kuwa sasa ndio mfumo unaotumika duniani, watu walikuwa wakisafiri kutoka Mpanda kufuata mishahara Dar es Salaam. Lakini leo wanakaa ofisini, mishahara inaingia akiwa yuko ofisini kwa kutumia njia hizi. Kwa hiyo moja, inarahisisha sana, lakini si salama pia, na ndio maana ikawepo hii sheria kwa ajili ya kuwadhibiti wale ambao si waaminifu katika kusimamia hii miamala ya kielektroniki.
Namna gani miamala hii itasaidia kupunguza madhara ambayo watu wamekuwa wakiyapata hasa katika mfano wa njia ya utumaji wa fedha kwa kutumia simu?
Siku hizi, aidha simu, lakini pia hata kwa kutumia kadi, kwamba ninaweza nikaenda nikawa nchi fulani nikaingiza kadi yangu nikaweza kuchukua fedha, lakini hata nikaenda duka la mauzo supermarket, sitoi tena hela mfukoni, naweka kadi yangu pale, inasoma pale, jamaa wananipa bidhaa ninazotaka, baadaye watakata wao.
Ni kweli, hapo ndipo tulipofika leo katika dunia hii ambayo tunayo ya kompyuta. Tumefika hapo kwamba unaweza kununua bidhaa kwa kupitia mtandao, unaweza kufanya malipo yako kupitia mtandao, unaweza kwenda kuchukua fedha hata saa 10 ya usiku bila kwenda kupanga foleni benki kwa kupitia njia ya mtandao. Lakini zipo changamoto nyingi katika hii mifumo. Kumekuwepo na wizi ndani yake, kumekuwepo na udanganyifu, na baadhi ya mabenki yamepata hasara na baadhi ya wenye fedha zao pia wamepata hasara. Kwa hiyo sheria inajaribu kutuelekeza na inampa fursa waziri kutengeneza kanuni za kuweza kuwalinda walaji pale sheria haijasema chochote. Ndio maana kwa mfano nitoe leo mfano hatua zinazochukuliwa za kukabiliana na hii changamoto, labda benki ya NMB, unapofanya muamala wowote wa kutoa fedha kupitia ATM, baada ya muda mfupi tu unaarifiwa kwamba kuna muamala umefanyika katika akaunti namba fulani. Je, unaufahamu? Kama huufahamu, toa taarifa. Hizi ni njia zote za kuweza kuzuia huu mwanya wa wizi ndani ya mitandao, na nafikiri sasa mabenki yote yafanye hivyo. Otherwise ni kwamba tunapoiachia hii, kumekuwa na watu ambao wana utaalamu, wanaweza kutengeneza wenyewe, wanaziita white cards. Wanaweza kuchukua particulars zako, taarifa zako za siri, wakagushi namba yako ya siri, wakatoa fedha. Kwa hiyo haya ni makosa kwa mujibu wa ile sheria ambayo jana mlikuwa mnaizungumzia ya cyber crime. Kwa hiyo sheria hizi mbili zinakwenda pamoja. Hii moja sana imejaribu kuelekeza tu taratibu za kufuatwa, nini kosa, lakini ukija kwenye cyber crime, makosa ya mtandao, imebeba makosa yote yaliyomo ndani ya sheria hii ya miamala ya kielektroniki, kwa sababu ni sehemu ya makosa yale ya kimtandao. Kwa hiyo sheria hii nafikiri sasa itatusaidia sana, lakini nitahadharishe tu kwamba sisi Tanzania kwa ujumla wetu tuwe waangalifu sana na matumizi haya ya mtandao, na hasa tusiwe wepesi wa kutoa taarifa zinazotuhusu.
Tusiwe wepesi wa kutoa taarifa zinazotuhusu au kuonyesha namba za siri za kadi zetu.
Vinginevyo tunaweza tukapata hasara.
Naam, sasa Mheshimiwa Mfutakamba, karibu. Naona ndio umerejea muda si mrefu. Tunatazama kuhusu hasa huu muswada wa sheria ya miamala. Kumekuwepo na wizi ambao wakati mwingine umekuwa ukionekana sio wa moja kwa moja, hasa katika simu zetu. Ninapoweka muda wa hewani katika simu, alafu nakuwa natumia sijui kuna kujiunga nini, lakini siku hizi baada ya muda mfupi tunakuta hela yote wameshamaliza. Watu wengi wamekuwa wakijikuta wanaona kwamba bwana nimeweka saizi shilingi 10,000, lakini mbona kwenye simu naona wameshamaliza, na hata sikuwa hewani katika matumizi yale ya internet na nini na nini katika simu zetu siku hizi. Kumeonekana kuna wizi unaofanywa siku hizi na mitandao hii. Mheshimiwa, muswada huu wa sheria utakuwa mwarobaini wa kukomesha hayo na mengine yanayofanana na hayo.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Mimi nikiri tu huu mswada kwa kweli kidogo umechelewa kwa sababu wananchi na watumiaji wengi wa mtandao wamekuwa kweli wanapoteza fedha nyingi, wanaweka fedha kwenye simu zao, lakini kama ulivyoeleza muda mfupi tu pesa ile inakuwa imekwisha, umenunua kifurushi, na ukienda kwenye kampuni ya simu wanasema unajua kuna masuala ya data, yani takwimu, hukubonyeza eneo fulani, kwa hiyo simu imekuwa inakula tu hii pesa. Lakini watumiaji, wananchi kwa ujumla lazima waelimishwe kikamilifu hizi pesa zinatumikaje, na pia wakati mwingine hupati mawasiliano, lakini mawasiliano hupati, yule mtu hakusikii upande wa pili, lakini hii simu bado pesa zinachukuliwa kwenye ile simu. Sasa nafikiri kampuni za simu pia ziboreshe huduma zake